Okay, salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina yangu naitwa Ndugu Salim Ganga. Leo ni siku ya Labor Day, International Labor Day. Ni jambo ambayo tunapenda, ambayo tunaweza zungumza mambo mengi kuhusu mambo ya labor. Tuone kama labor laws zimeangaliwa vizuri. Tuone nini ambayo yameongezewa katika mshahara yetu, wale wameajiliwa na wale ambaye labda tumeretire, unahitaji kujua kwamba kuna kakitu ambaye kameenda vizuri. Hiyo ni jambo la maana. Lakini kwetu Kenya ninaona wameiweka kama political, kwa sababu nasikia Mzee Atwoli ambaye ni ndugu SG, Secretary General wa COTU, ameipeleka huko Vihiga akaichange kwa political. Kwa kweli si mbaya kupeleka Vihiga, lakini ni baya kuweka political, kwa sababu mambo ya labor ni different sana na mambo ya uongozi wa hii nchi, kwa sababu mambo ya hii nchi ya kwanza watafuata sheria kulingana vile ambayo inaifuata. Watu wanastahili kufanya kazi masaa 8, na kuanzia hapo wanastahili kulipwa overtime. Mshahara inastahili kuwa mshahara ambaye anaweza kukidhiri mwananchi kwa hali ambaye anayefaa. Sielewi kama ukiangalia mshahara ya Kenya ile ambaye analipwa common mwananchi, ile basic salary ni kama inatosha vizuri kuwa inafaa katika sheria za leba. Ukiangalia katika nchi zingine na uangalie yetu hapa Kenya, unaona ni vitu tofauti. Kwa hivyo mimi naona ikiwa shida sana, kwa sababu wale ambao wameandamana naye ikiwamo rais wa nchi hii ya Kenya anayechukulia kila kitu yote political na kufanya mambo yote ni kama kampeni. Kutoka hapo uende Vihiga, nia na madhumuni ya kwenda Vihiga si kitu kingine bali ni kwenda kukaunda mkutano ambao alifanya na vijana juzi hii, hao vijana wa Linda Mwananchi, kwa sababu alianzia Vihiga ndio wakuje Kisumu, na hivyo hivyo tu ndio alifanya. Baada ya kufanya mkutano Kakamega, alitafuta njia ya kwenda Kakamega tena na akaweka watu wengi kwa magari wawapeleke Kakamega. Hiyo ni kuonyesha kwamba kazi yako ni kukaunda, of which our main objective ya International Labour Law si politics. Ya pili, huwezi kuwa kwamba jambo ikifanywa na wewe unataka kufuatilia ufanye hata wewe, haifai. Hiyo ni jambo ambayo unastahili kutia maanani na tutastahili kuiangalia kwa kina. Neno la pili, ningependa kuambia kwa wale ambaye walikuwa mkutano na huko Nguni, waelewe hivi, kabla mjaangalia ni nini mzozo baina ya Woria wale wako Mwingi na Wakamba wa Mwingi, lazima waangalie ni kwa nini aswa inasababishanga mvuke kwenu mulete ngamia na kula mashamba ya watu, na mkiuliza mnapiga watu risasi na haijachukuliwa hatua. Alafu unaona mama mwingine anapiga kelele akisema kwamba Amini wa DCI asaidie mambo watu wanyanyazwe. Imagine, na hapo anaongea kinyumbani. Hiyo ina maana kwamba we as Kamba nation, we will be against that completely. Kila Mkamba, nikwambie kweli, atakuwa against hiyo. Ikiwa kama nyinyi mtakaa chini muende mpange nyinyi kama hao ambayo mnasema kwamba ni nywele ya nylon, mseme kwamba mnyanyase watu wenye nywele ngumu, basi na kila mtu atakaa kwao. Hiyo hiyo mkae mkijua hivyo. Respect is two-way traffic. Ikiwa kwamba wewe utanyanyaza na ukiongea lugha ya kwenu, ukiniambia tunashirikiana na utasaidiwa na serikali kwa.
Kwa sababu wakubwa wale wanahusika na ulinzi ni wa pande ya kwako. Amini usiamini, hata hiyo serikali tunaiheshimu tukifuata sheria. Si kwamba tunawaogopa, tunawaheshimu kwa sababu ya kufuata sheria. Kwa hivyo hii mambo ya kuelewana, hiyo ni mambo ikome, kwa sababu ni mambo yameenea kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Malombe, ukiongea mambo ingine waambie basi, na ngamia isiwahi kuruka pande ya Mwingi kamwe, milele amina. Na kama itaruka, bro, tutaonana, hatutasameana kwa sababu tumeona ni kama imekuwa kama mazoea. Hatutawahi kubali hiyo kama mnatuzoea na kuleta ngamia zinakula chakula yetu. Kwetu ngamia haina maana, na hakuna siku tumewahi kuona ngamia ikiwa na maana kwetu. Na ya pili, hii mnasema kama mtatumia bunduki na mmepewa bunduki mtumie, basi na sisi tutatumia ile kitu tutakayotumia, lakini mtaenda mbio na mnatuelewa vizuri. Sisi hatutaki kuwadanganya, tuambia tutaelewana ama tukae chini tuelewane. Tutaongea na Malombe, ukiongea uelewe kwamba hatutasameana bila kusema neno kwamba ngamia si kanyanga Kitui County. Hata ikiwa napita tu ikienda mahali ingine sikanyange, kwa sababu hiyo ni madharau. Hiyo ni madharau ya hali ya juu sana. Unaleta ngamia mpaka zinakula chakula ya watu. Kwani ngamia kwetu ina sababu gani? Kwetu hatuhitaji ngamia, na hakuna siku tumefikiria juu ya ngamia, na hakuna siku Mkamba amefikiria ati ngamia ni kitu ya maana kwake. Kama ingekuwa ni kitu ya maana tungeilisha. Hiyo ni jambo ambalo nastahili uelewe. Sisi tuna support Wakamba wote kwa jumla, wacha nisiwadanganye. Wakamba wote kwa jumla wana support kwamba hao wa Somali, hao watu ambao wako na nywele, hiyo nywele ya nylon, wahame kabisa. Na kama mtu anaweza kuhamisha, basi hata sisi tutasaidiana wote, kuanzia Makueni, Machakos na Kitui, wahame kabisa na tukae nao bila hao, kwa sababu hata tuone sababu ni watu ambao hawana heshima na watu wale wengine. Kama hamtaki kuheshimiana na nyinyi, lazima mtapelekwa kwa njia isiyofaa, kwa sababu nyinyi hamtaki kuheshimu watu wale wengine. Respect to two-way traffic, lazima muelewe kwamba mnaheshimu watu na nyinyi pia mheshimiwe. Si ati mnasimama pale mnatuma msichana aende kutukanana na kusema ati si nywele ngumu. Nywele ngumu, wewe ndio unawekanga nywele soft na ngumu. Bana, tumeona kwamba hii ni kitu mlikuwa mmepanga. Na hii is not the first or second time. Ni watu ambao mmezoea. Mheshimiwa Malombe, hawa watu wahame. Hata muongee mpaka kesho kutwa ama muongee mpaka mwaka ujayo, hao wahame. Hiyo hiyo tu ni hiyo. Wahame, wakae hapo, wahame na waende na vitu zao. Hatuna maneno. Waende na vitu zao kabisa, na ngamia isiweke kanyanga hapo kwa sababu mna madharau ndogo ndogo. Tena mkiuliza, mnalisha shamba ya mtu alafu kisha baadaye mnasema mtu akilisha mnaamka mnachapa mpaka mnaua watoto. Hiyo ni kuonyesha nini? Hiyo ni kuonyesha kwamba Ukambani hakuna wanaume. Nyinyi mtaenda. Hiyo mkao mkijua. Tuwacheni tuwaambie wazi. Wacha mambo ya kushinda tukidanganyana. Hiyo ni wazi kwamba mtaenda. Simple and clear. Neno la tatu.